BMG, pamoja daima.
Mbunge wa Viti Maalum CCM anayewakilisha kundi la vijana taifa, Mheshimiwa Maria Kangoye amekabidhi mashine ya kusukuma maji water pump kwa vijana wa Umoja wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya Magu mkoani Mwanza ili kuwasaidia kuimarisha mradi wa kilimo cha umwagiliaji. Kangoye amekabidhi mashine hiyo jana wakati wa baraza la UVCCM wilayani Magu na kuwahimiza vijana kuitunza na kuitumia vyema mashine hiyo ili kuwanufaisha vijana wengine zaidi, na kwamba itawasaidia kusonga mbele kimaendeleo ikiwa watajikita kwenye shughuli za kilimo, hasa kilimo cha mboga mboga. Alisema mashine hiyo ina uwezo wa kusukuma maji umbali wa mita 600, hivyo itasaidia umoja huo katika kilimo cha umwagiliaji, kwani shamba lao lipo umbali wa mita 200 kutoka kwenye chanzo cha maji. Pia aliutaka umoja huo kuwa na moyo wa kushiriki katika fursa na shughuli mbalimbali zinazojitokeza na wawe wabunifu, kwani wakati ni sasa, na wasiogope kutumia fursa zinazowazunguka ili kutimiza ndoto zao. Aidha, alisema vijana ni nguzo ya chama, hivyo wawe mfano mzuri wa kuigwa kwa kufanya shughuli za kijamii pamoja na kujiepusha na utumiaji wa dawa za kulevya. Mbali na kutoa msaada huo wa mashine, pia Mheshimiwa Kangoye aliitembelea familia ya aliyekuwa mwenyekiti wa UVCCM tawi la Tumbili wilayani Magu, Majaliwa Saidi, aliyefariki mwezi Februari mwaka huu na kutoa pole kwa wanafamilia. Mwenyekiti wa UVCCM wilaya Magu Ayubu Bindule anasema vijana wilayani humo wanataka kufanya mabadiliko makubwa kiuchumi na kwamba jumuiya hiyo itatumia fursa ya kilimo cha mboga mboga, kwani wameshapata shamba pembezoni mwa mto Simiyu ikiwa ni umbali wa mita 200 kutoka katika mto huo. Bindule amemshukuru mbunge Kangoye kwa kuwasaidia mashine hiyo na kuahidi kuitunza, kuilinda na kuifanyia kazi ya uzalishaji, na baada ya miezi mitatu watamwalika ili kufika kujionea mradi wa kilimo watakaoanzisha. Vijana hawawezi kupiga hatua bila ya kuwa na uchumi mzuri, hivyo sisi kama UVCCM wilaya tumeanza na mradi wa kilimo, kwani mashine na maji tunavyo. Kazi tulionayo ni kwenda shambani, na tumeanzisha kamati ya uchumi ya jumuiya yetu itakayosimamia shughuli za kiuchumi. Hivyo na waomba wana umoja tufanye kazi kwa kushirikiana ili vijana wengine waje kujifunza kutoka kwetu. Naye katibu wa UVCCM wilaya Magu Waridi Mngumi alisema vijana wasipuuze pale fursa zinapojitokeza na wafanye kazi kwa pamoja ili kujenga chama, na kwamba viongozi wa chama kuanzia ngazi mbalimbali ikiwemo kata watumie fursa zilizopo katika maeneo yao na kuanzisha miradi mbalimbali hata kama sio miradi ya kilimo. Asante kwa kuitazama BMG. Ni taarifa ya kwake Judith Ferdinandi wa BMG Habari. Msomaji wako ni mimi George Binagi.
BMG, pamoja daima.